Ah, Amina, habari yako? Bora hata nimekukuta hii jikoni, utanielekezaelekeza baadhi ya vitu. Nataka nimwandalie mume wangu kifungua kinywa hapo mara moja. Hivi wewe msichana, kumbe ni nyoka namna hiyo? Nilikuwa sijalifahamu kabisa. Unakuja ndani kwetu unajifanya kwamba unakuja kunisemea mimi, kumbe unamvizia babangu. Yaani hata sikuelewi. Yaani hivi kweli Walda, yaani katika watu wote babangu tu ndo kamuona babangu mimi. Kwanza bibi wewe jishikilie. Umesikia wewe Amina? Tafadhali naomba heshima ifuate mkondo wake. Mimi ni mama yako, mke wa baba yako ni mama yako. Alafu kitu kingine, mimi sikumfuata baba yako, alinifuata mwenyewe. Eh? Mimi ni mwanamke, kwa nini nisiolewe labda? Dada, naomba heshima ifuate mkondo wako, la sivyo nitamwambia baba yako. Naomba uniheshimu kama unavyomheshimu mama yako.
Yaani kwanza nataka nikuambie hivi, wewe hutokaa kuwa mama yangu, hutokaa na wala huwezi kuwa. Umenisikia? Siwezi kuwa na mama kama wewe. Mamangu nadhani unamjua. Na kuhusu kuambia baba, mwambie. Mwambie afu tuone atanifanya nini. Sikuogopi na kuambia ukweli.
We bado mtoto mdogo sana, huelewi dunia inavyoenda. Em, nipishe kunimwandalia mume wangu kifungua kinywa.
Malkia wangu, mbona umeamka mapema namna hii? Una nini mpenzi?
Jamani mume wangu, nimeamka ili nikuandalie kifungua kinywa. Nimeanza kazi ya kukulea rasmi mume wangu.
Nafurahi sana kusikia hivyo mke wangu. Ndo maana sikukosea kukuoa wewe. Unajua jinsi ya kunipa furaha.
Kwa hiyo mume wangu, nimekuja kukuchukua twende ukapate kifungua kinywa.
Sawa darling, tangulia nakuja. Naingia washroom mara moja. Alafu mke wangu, chakula ni kitamu sana. Yaani unanifurahisha sana darling.
Jamani mume wangu, mbona kawaida tu eh? Kawaida tu mume wangu, hayo mambo madogo. Mume wangu, habari za asubuhi.
Salama mke wangu, umeamkaje?
Habari za asubuhi mamake Amina. Sijaziandika. Alafu mume wangu, niko hapa nakuandalia kifungua kinywa. Nikimaliza tunakuja tunakaa na mazungumzo na wewe. Hii? Huyu vipi? Kifungua kinywa gani unachomwandalia? Ameshapata kifungua kinywa babu, kwani umuoni? Eh? Yaani wewe unahangaika? Dada, tuliza komwe. Umesikia? Ingia taratibu dada. We ni mgeni. Mbona unaspidi sana? Dada, tembea taratibu, kanyaga taratibu hii dunia. Nitakufanya kitu wewe, watakusahau wa kwenu. Oho. Dada, mtu mzima wewe kitu gani? Unaniletea vitisho? Mi siogopi. Siogopi vitisho vyako mimi. Mi ndo Walda bwana. Yaani sikuogopi.
Keleleni. Hebu kila mtu anyamaze kimya. Nyie wanawake mnagombana nini? Mmenitoa kabisa kwenye mudi yako ya kupata kifungua kinywa. Haya, bakini sasa hapo mnagombana. Sijui hata mnagombana nini.
Aya, umefurahi sasa. Fanya sasa sherehe, huwezi kutuona tumekaa na amani. Yaani mimi ndo kwanza nimeolewa. Huna hata aibu. Mume umekaa naye miaka yote. Huu ni wakati wangu, nipe nafasi ni enjoy na mume wangu.
Unatubanabana sana. Hey, hivi umejisikia mtoto mdogo sana wewe. Yaani wewe nakuonea huruma. Eti nakubana leo inakubana kwenye nyumba yangu. Kama nawabana mwambie akutafutie kwako. Mbona mnabanana hapo kwenye nyumba yangu? Yule si mmeo. Mwambie akutafutie sehemu yako na ujiachie. Mjinga mmoja.
Yaani rafiki yangu, nimeona tu acha nije. Yaani maana uko nyumbani hali si shwari hata kidogo. Sina raha, unaona nilivyokonda sasa hivi. Yaani yule mwanamke, yaani ananipanda kichwani. Yaani humo ndani nikikuhadisia. Siwezi kumaliza. Rafiki yangu, nakuelewa sana. Uke wenza mgumu sana rafiki yangu. Kwa kweli, hata kama ningekuwa ndo wewe, nisingeweza kuvumilia kabisa. Mwanaume wa kushare. Mwanaume alikuwa wako peke yako, alikuwa anakupenda, mlikuwa mnapendana tu vizuri. Leo hii mtu kidudu mtu aje aingilie katikati. Haiwezekani. Nakwambia wewe hutajuta. Nataka nikupeleke kwa huyo mtaalamu. Kiboko. Yaani kiboko. Hutajuta rafiki yangu. Wewe twende nikupeleke kwanza. Karibuni sana. Mmefika. Mmefika. Karibuni sana. Karibuni. Naelewa shida yenu. Naelewa shida yenu. Karibu. Karibu. Wewe. Wewe. Naelewa shida yako. Naelewa shida yako. Mapenzi ndio yanayokutesa. Mapenzi ndio yanayokutesa. Mme wako ameoa mke mwingine na wewe haumtaki. Hilo limeisha, hilo limeisha. Karibu binti. Karibu. Umefika. Umefika binti. Upo sehemu sahihi. Ni kweli mtaalamu. Naomba unisaidie sana. Nateseka. Mume wangu ananitesa sana. Mapenzi yananiumiza. Nataka yule mwanamke atoke ndani ya nyumba yangu. Mume wangu asiye muangalia mara mbili. Asante sana. Asante. Usijali binti. Hapa umefika. Kilingeni kwa bibi. Kila kitu kitakaa sawa. Dawa hizo nilizokupa hakikisha umeziweka chini ya mto anacholala yule mwanamke. Ataondoka mwenyewe na hatoaga. Umesikia binti? Hakikisha unapotoka sehemu hii hakuna kugeuka nyuma. Msigeuke nyuma mpaka mtakapofika nyumbani na kuingia ndani. Haya, nenda.
We vipi? Mbona unaingia unaonekana una wasiwasi? Umetoka wapi? Huyu vipi? Mbona namuongelesha aongee, ana shida gani?
Afadhali hata nimeshatimiza lengo langu. Mwanzo huo nakwambia. Hapa tu dawa hiyo mganga ifanye kazi. Huyu kidudu mtu aondoke ndani ya nyumba yangu. Nimechoka. Hebu kwanza niondoke kabla hajaja.